Mkakati wetu mkubwa, cha kwanza tulipopata mwaliko wa Mei Mosi inafanyika kimkoa katika jiji la Tanga, tulianza mazoezi mara moja, tumefanya mazoezi ya nguvu, tumefanya mechi za kirafiki tatu, na leo tumekuja kucheza mechi ya mwisho ambayo tumetimiza malengo yetu ya ushindi. Kwa hiyo siri ya mafanikio yetu ni mazoezi na teamwork.
Labda pengine baada ya mchezo huu kumalizika, ni kipi ambacho pengine watarajie wananchi wa Handeni na mkoa mzima kwa ujumla?
Kwa kifupi, kwa sasa hivi tunaomba tuzitangazie halmashauri zote 11 za mkoa wa Tanga kwamba halmashauri yote ambayo ina timu inayojiamini inayo timu, sisi tupo tayari kucheza nao kwao au kwetu. Kwa hiyo tunataka tuoneshe soka sasa hivi, soka la mkoa wa Tanga tunataka tulihamishie katika wilaya ya Handeni, especially katika halmashauri ya mji wa Handeni.
Na michezo hii katika siku yenu ya leo, siku ya wafanyakazi duniani, kuna lipi la kuzungumzia hasa katika kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa active kwenye kazi, lakini ni yapi ambayo pengine ungetamani yaboreshwe juu ya michezo?
Kwa kifupi, michezo ni sehemu ya utumishi wa umma na michezo ni sehemu ya wafanyakazi. Hakuna wafanyakazi wote ambao hawapendi michezo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ambayo sisi inatufanya tufanye refreshment. Zaidi ya hapo, ukishafanya kama hivi michezo, kesho ukitukuta kazini unatukuta tuko tofauti kabisa. Maana yake kazi zinaimarika, utendaji wetu wa kazi unaimarika kwa kila siku, na hata sisi wenyewe tunaimarisha afya zetu, kwa sababu usipocheza michezo, ukiumwa kwa mfano, unashindwa kuingia kazini. Kwa hiyo uzalishaji unakuwa haupo, unashindwa kutoa huduma ambazo zinatokea. Kwa hiyo wananchi na watu wote wa halmashauri ya mji wa Handeni wategemee kupata huduma zenye ufanisi kwa kiwango cha juu kwa sababu ya kupitia michezo hii. Serikali iendelee kutusapoti watumishi tunapofanya michezo. Kwa hiyo timu namna hii, kwa mfano kama leo zimejitokeza timu mbili, sisi halmashauri ya mji na jiji la Handeni na jiji la Tanga. Kwa hiyo kwa mfano halmashauri zote zingekuwepo tungekuwa tumefurahi zaidi. Kwa mfano halmashauri zote 11 zingeleta timu, kungekuwa na ushindani zaidi. Tumewafunga hawa jiji la Tanga, lakini tungezifunga timu zote, tungejiona sisi kipimo. Kwa hiyo hichi sio kipimo kizuri kwa sababu ni timu moja. Tumependekeza kwa afisa michezo wa mkoa wa Tanga tayari leo kabla ya kucheza mchezo huu tulikutana naye tukashauriana, akasema anaandaa mashindano kokote pale katika halmashauri mojawapo tukutane ili tuweze kukutana halmashauri zote na tufanye michezo yetu. Kwa hiyo amesema tutakutana kwanza wote, atakutana na wote watumishi mbalimbali, haswa viongozi wawakilishi, na atatuambia tuweke mkakati mmoja ambao kila mwaka tutakuwa tunakutana mara mbili halmashauri zote katika halmashauri mojawapo tunaochagua, tunakaa kwa ajili ya michezo.